Imefika mahali unaposikiliza na kufuatilia taarifa ni kama kila siku ni sikukuu, kila siku ni sikukuu. Maana ukisikia leo ni sikukuu hii, kesho ni sikukuu hii, kesho siku au siku ya watu fulani, siku ya watu fulani. Sijajua ni kwa nini, lakini inaashiria kwamba mwanadamu ni mtu ambaye anapenda matukio, anafurahi sana kuona matukio. Sasa unapotazama ramani ya dunia na kwenye takwimu za dunia na kwenye matukio ya dunia, leo ni tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Ni siku gani wanaita leo? Tena wasemi siku ya wanawake Ilombo, wanasema siku ya wanawake duniani. Sasa uangalie jinsi ilivyo na mkazo, siku ya wanawake kidogo tu, yani wanaposema siku ya wanawake, yani sijajua kwa nini waseme siku ya wanawake, ila wanasema siku ya nini? Ya wanawake duniani. Na wanaposema siku ya wanawake duniani, utambue kwamba hiyo siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 inafanyika dunia nzima. Kwa hiyo ni siku kubwa, kama ni siku ya wanawake wapi? Duniani, ni siku kubwa. Kwa hiyo ni wanawake, sio siku ya wamama au siku ya mabinti, siku ya nini? Wanawake. Kwa mabinti wamo humo, wamama wako humo, wazee wako humo, na watoto wako humo, na vijana wako humo, wa kike. Kwa hiyo lazima mtu awe wa kike, ni siku yao. Sasa unapojaribu kufuatilia kwa nini waliita siku ya wanawake duniani, miaka mingi iliyopita, 1900 sijui na moja huko na ngapi huko, ni zamani sana, wanaharakati walisimama na wakafanya maandamano ili kudai na kutetea. Walikuwa wanadai na nini? Wanasema haki za wanawake. Walikuwa wanadai na kutetea haki za wanawake. Kwa hiyo maandamano yalifanyika, na hayo maandamano yalifanyika tarehe 8 mwezi wa 3. Lakini wakaita siku ya wanawake wapi? Duniani. Kwa hiyo imeendelea hivyo, imeendelea hivyo, imeendelea hivyo mpaka leo, na inaendelea kufanya nini? Kufanyika. Kwa unaposema na sherekea siku ya wanawake duniani, ni kwamba unaungana na hawa wanaharakati kutetea haki na maslahi ya nini? Ya wanawake. Sasa utakuta kuna kipengele hiki walikuwa wanasisitiza kwamba wanawake lazima wapate nafasi za kuajiriwa, lazima wapate nafasi za kufanya kazi, lazima wapate nafasi za kujishughulisha wao kama wao. Kwa sababu miaka hiyo mwanamke yeye alikuwa ni wa kuwepo nyumbani, kutunza familia, kuhakikisha mambo ya nyumbani yamekwenda vizuri. Lakini baba unakwenda kutafuta na kushughulika, vinakuja. Kwa ilikuwa ni jambo la kushangaza kumuona mwanamke kwenye ofisi. Ilikuwa ni jambo la kushangaza kumuona mwanamke yuko kwenye ofisi. Kwa hiyo wakafanya hizo harakati. Lakini bado katika kudai hizo haki, bado wanasema usawa. Wakaanza kudai nini? Usawa. Kwamba huyu mwanaume na huyu mwanamke wawe na haki sawa, wawe na nini? Na usawa.
Kwenye mambo yote. Tunataka nini? Usawa. Kanisa, sisi tunaelewana? Mimi nakujengea msingi wa historia ya siku ya wanawake duniani ili ufahamu, ili unapoalikwa kwenda kusherekea ujue unakwenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo katika huo usawa unakuta wanasema kama hapa ni kanisani, kwenye uongozi tuwe 50 kwa 50, tuwe 50 kwa, lakini kabla ya kusema 50 kwa 50 walisema na sisi lazima, yani wakiwepo wanaume na sisi lazima, si unaona eh? Lakini baadaye katika kusherekea na kufanya nini huko chini walikaa pia, ndio walianza kuleta 50 kwa 50. Kwa hiyo kama tunachagua viongozi kanisani, wanaume wakiwa watano na wanawake wawe nini? Watano. Kwa hiyo nafasi sawa kwenye uongozi. Na kama tunataka kuajiri watu lazima tuangalie kote. Kwa hiyo wanaendeleza, wanaendeleza, wanaendeleza haki sawa na nafasi sawa. Kanisa, sisi tuko pamoja? Wewe nifuate tu vizuri, kwa sababu hayo nazungumza ni ya msingi. Ni vizuri ukajua unakokwenda na unaposherehekea siku ya wanawake ujue unafanya kitu gani. Kwa hiyo imeenda, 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 imeenda na inakwenda mbio kweli. Kuna maeneo tayari wameshafanya nini? Wamefanikiwa, ni 50 kwa 50. Kwa mfano kwenye viongozi serikalini utakuta uteuzi unapofanyika kote kote, unakuta idadi inakuja sawa. Sasa ni mengi ambayo tunaweza kuzungumza kuhusiana na nini hizo usawa. Zamani upasuaji, sinajua operation, tunaposema operation ilitambuliwa kuwa ni aina ya matibabu wanapotaka kutibu mtu, kwamba ili huyu mtu aweze kupona na ili matibabu yafanyike, basi lazima upasuaji ufanye nini? Ufanyike. Sisi tunaelewana? Yaani hata mama mjamzito anapokwenda wapi? Kule hospitali, wanapomkagua, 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 wanasema huyu mama hili ni tatizo. Kwa hiyo ili tufanye matibabu kuepukana na hili tatizo, basi inabidi afanyiwe operation na ajifungue kwa njia nini? Ya operation. Lakini kwa sababu ya haki sawa, sababu haki sawa, sasa hizi sio matibabu tena. Yaani ni wachache ambao wana hofu ya Mungu wanajua haya ni matibabu. Sasa wanaenda hospitali sababu haki sawa. Anasema mimi sitaki kuzaa kwa njia ile ambayo Mungu amefanya. Haki kwa wanasema mimi nifanyie operation. Haki. Wakitoka hapo wanakuja eneo jingine. Sasa unajua, kwa sababu mimi naenda kazini, kwa sababu naenda kazini, si haki imepatikana? Nani atabaki nyumbani kunyonyesha miaka yote hiyo? Sitaki kunyonyesha, sitaki kunyonyesha. Kwa hiyo vifaa vyenye chuchu za bandia ndizo wanazonywesha nini katoto mpaka kanakuwa, mpaka kanaachishwa. Sasa usifikiri ni maendeleo, haki sawa. Ni kwamba mimi nikienda kazini sembaki baba, haki sawa, ni zamu yako kunyonyesha, ni zamu yako kunyonyesha, na mimi nikirudi zamu yako kufanya nini? Kunyonyesha. Kwa hiyo baba yuko wapi? Ananyonyesha.
Mama yuko wapi? Anafanya nini? Ananyonyesha. Haki sawa. Kwa hiyo kama ulivyo wewe huru, na mimi natakiwa niwe huru namna hii. Simeona mtumishi wa Mungu. Sisi tumefika hata tumewekeana masaa ya kupika nyumbani. Masaa kupika nini? Nyumbani. Haki sawa. Kama mimi napika na wewe lazima ufanye nini? Kama unaosha vyombo na mimi lazima nioshe vyombo. Kwa hiyo vifaa mbalimbali vimetengenezwa hadi mashine za kuosha nini? Vyombo, ili pasiwepo na kisingizio kwamba unajua mimi mikono yangu ya nini. Sasa wewe kama wewe ni mwanaume unajifunza kutia vile vyombo kwenye mashine, vitakaa humo, asubuhi unasuuza na kufuta na kuweka. Lakini kabla ya hapo mama anafanya sugua na mchanga, sugua na mchanga. Lakini sasa haki sawa. Kwa hiyo 50 kwa 50. Kanisa sisi tuko pamoja. Hiyo ndio siku ya mwanamke wapi? Duniani. Siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo ninapounga mkono mimi kama mtu wa Mungu kwa nuru ya neno la Mungu, lazima akili ikae sawa sawa, lazima akili ikae sawa sawa. Nijue ni kitu gani ninachounga mkono. Mungu alitufananisha eneo moja, ya kwamba alimfanya mtu mwanamume na mwanamke kwa sura na mfano wake. Lakini bado huyu Mungu alipokuwa anagawa majukumu, aligawa majukumu, haya ni mwanaume na haya ni ya mwanamke. Haitatokea tukafanana. Haitatokea tukafanya nini? Tukafanana. Bwana Yesu apewe sifa. Si unaonaga na sisi wanaume tunaanza kujichubua, unapaka vipodozi, si ni vya wanawake. Na sisi sasa tumeanza, kabla tulikuwa tuvai, hatutumii, lakini sasa hivi unakuta tunatumia. Sijajua kama na zenyewe ni haki sawa au vipi. Kwa hiyo tunaangalia ni namna gani udunia unapoingia kwenye kanisa. Tunaangalia udunia ni namna gani umeingia kwenye kanisa. Walipolala, adui akaja akapanda magugu. Walipolala. Ifanyeni kazi ya Mungu mchana ukalipo, usiku waja ambapo hatutaweza kufanya hiyo kazi. Kanisa la BSEF Ilomba, lazima ujue huu ni udunia unaingia ndani ya kanisa. Linaweza likaonekana kama ni jambo la kawaida, lakini lazima kanisa liwe macho, kwa sababu wao wanaizungumza siku ya mwanamke duniani. Kanisa la Mungu linayo sababu ya kuangalia ni nini tunaweza kujifunza kwa mwanamke. Ni nini tunaweza kujifunza kwa mwanamke? Jamani, sisi tu kama tunaelewana watumishi. Wao wanaposherehekea, kanisa linatakiwa katika hizi kelele siku ya mwanamke duniani ni kwamba ni kitu gani ninaweza kujifunza kwa mwanamke. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 28 hadi 30. Ni nini ninaweza kujifunza kwa mwanamke wakati dunia inasherehekea siku ya mwanamke duniani, wakati vyombo vya habari vinatangaza siku ya mwanamke duniani, wakati wanawake wanakusanyika katika makundi tofauti tofauti ili kuadhimisha hii siku wanayoita siku ya mwanamke duniani? Kanisa, tukae chini Ni nini tunaweza kujifunza kutoka kwa mwanamke huyu? Kisoma hiyo Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mstari wa 28 mpaka 30. Ni mistari mitatu. 28, 29 na 30. Ni habari za huyu mwanamke ambaye wanawake wengine leo wanasherekea siku ya mwanamke duniani. Biblia mstari wa 28. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, "Njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo?" Basi wakatoka mjini wakamwendea. Wakatoka mjini wakamwendea. Ni habari njema za huyu mwanamke ambazo tunaweza kujifunza kutoka kwa mwanamke. Ni habari njema za huyu mwanamke ambaye kihistoria ni mwanamke Msamaria, kwa maana alitoka katika jamii ya Wasamaria. Na unapojifunza Biblia, unaposema Wasamaria, Wasamaria ni kizazi ambacho kilijitokeza baada ya Wayahudi au Waisraeli au Waebrania kufunga ndoa na wa mataifa. Kwa hiyo ni kizazi ambacho kimetokana na mchanganyiko wa Waisraeli na wale wasio Waisraeli. Sasa wale watoto waliotokea ndio wanatokea hii jamii ya Wasamaria. Kwa hiyo Yesu ni Myahudi, anakutana na huyu mwanamke ambaye ni Msamaria. Na Biblia inasema ya kwamba ilifika wakati Yesu amechoka. Kwa hiyo akaenda katika kisiwa kinachoitwa kisiwa cha Yakobo ili aweze kupumzika hapo. Na wakati huo wanafunzi wa Yesu wameondoka, wamekwenda mjini kutafuta chakula, njaa inauma. Watumishi, kula hakukuanza leo, kula hakukuanza leo. Kutafuta chakula hakukuanza leo. Kwenda mjini kuemea, kwenda sokoni kuemea hakujaanza leo, kulianza miaka mingi. Kwa hiyo hawa wanafunzi wamekwenda kuemea chakula, lakini Yesu wamemwacha peke yake. Anafika kwenye kisiwa cha Yakobo, anatulia mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hao wanafunzi ni kama walikuwa na roho mbaya, eh? Yaani wanafunzi wote 12 wanamwacha Yesu, alafu wote wanaenda. Na huku Biblia inatuambia Yesu akawa amechoka. Sasa sijui ingekuwa amezidiwa ingekuweje, eh? Wamemwacha huko. Wote wameenda wapi? Kuhemea. Kwa nini angalau wasingebaki wengine? Sasa unaweza kujiuliza maswali mengi. Inawezekana walipofika mjini wakala kingine huko, asa haya ni ya kwangu, wakala huko afu wakabeba kingine, wamerudi mfano umeshiba. Au ni njaa ikasababisha wamsahau hata Yesu, waende wote wapi? Sokoni. Kwa hiyo unaweza kujifikirisha ni mambo mengi. Sasa Yesu anajikuta yuko peke yake, anasogea kwenye kisiwa cha Yakobo ili anywe maji. Ili anywe maji. Kanisa, tuko pamoja? Sasa Unaposoma kwenye Agano Jipya kulikuwa na mfumo wa maisha. Unapozungumza usafiri, unapozungumza maji walipata wapi, unapozungumza nyumba zao zilikaeje. Sasa chanzo kimojawapo cha maji kwenye Agano Jipya nyakati hizo ilikuwa ni kupata maji kwenye kisima. Walikuwa hawana bomba kama ulionayo wewe hapo, wanachukua maji kwenye kisima. Na hayo maji ya kisimani ndio hayo maji wanafanya nini? Wanakunywa. Na hapa kanisani ukiangalia tumechanganyikana vizazi. Kuna kizazi ambacho kimetumia maji kwenye kisima, wengine wanaita salala, wanakinga maji hapo, unakunywa na wala hakuna shida yoyote. Kwa wanafunzi wameondoka, Yesu amekwenda kwenye kisima cha Yakobo, anamkuta huyu mwanamke Msamaria yuko pale na mtungi wake, amekuja kuteka maji. Hapo Biblia inasema ilikuwa yapata saa 6 mchana. Amefika kufanya nini? Kuteka maji. Sasa wanapokutana na Yesu, Yesu anatambua huyu mwanamke ni Msamaria. Na huyu mwanamke Msamaria anamtambua huyu kuwa ni Myahudi. Si unaona eh? Kwa kila mtu anamtambua mwenzake, huyu ni Myahudi na huyu ni Msamaria. Unajua, unapochangamana na watu ni vizuri sana ukajua huyu ni mtu aina gani na huyu ni mtu aina gani. Ni vizuri kumfahamu huyu ni kabila gani na wewe ni kabila gani unaposhughulika na mambo ya kila siku, kwa sababu kuna mambo mengine ili yaende vizuri ni vizuri ukajua kabila lake, ukajua ni mtu wa wapi, na kumfahamu vile alivyo, ili mnapofanya mnafanya vizuri. Kwa hiyo Yesu akamfahamu na huyu mwanamke Msamaria akamfahamu Yesu vile alivyo. Sasa Yesu akamwambia, nipe maji. Sasa huyu mwanamke akashtuka, imekuwaje? Maana wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, na sisi huwa hatuchangamani. Yaani wewe umeokoka na mimi sijaokoka. Kuna vitu hatuwezi kufanya kwa pamoja. Kanisa, sisi tuko pamoja. Ehe. Wewe ni kabila hili na mimi ni kabila hili. Sasa katika ufanyaji wa mambo tunatofautiana. Imekuwaje unaomba maji kwako? Kanisa, sisi tuko pamoja jamani. Yesu anasema iko hivi. Yaani haya maji haya ukinywa utaona kiu. Lakini mimi nayo maji ambayo ukinywa hautaona kiu tena. Kwa pale akazidi kumvuruga yule mwanamke Msamaria. Haya ni maji ya namna gani? Kumbuka amekuja kuchota maji. Na kila siku anafanya biashara kwenda kuchota maji. Sasa haya maji anayozungumza huyu ni maji aina gani? Kwamba ukinywa hakuna cha nini? Cha kiu. Yaani hayo maji hata mimi ningependa. Kama unakunywa alafu hakuna kiu tena, au kama unakula hakuna njaa tena, basi, au kuna kitanda unakilalia ukishaamka hautalala tena, ndio umeisha kabisa, hamna mambo ya usingizi. Na mimi ningependa sana. Baadaye wanaendelea wanaongea. Sasa Biblia inasema Yesu akaanza moja baada ya jingine kuzungumza kwa habari ya ndoa ya huyu mwanamke Msamaria. Sasa akazungumza yote yanayohusu ndoa yake. Mwanamke Msamaria akapigwa na butwa. Amejuaje? Inawezekana huyu ni nabii. Amejuaje? Maana amezungumza wale wanaume nilionao, hata huyu nilionao na wale niliokuwa nao wote amezungumza. Huyu yamkini nabii, labda ndio yule ajaye.
Unaona? Yesu anakutana na maisha ya huyu mama katika ule uzinifu alionao, katika ule ukahaba alionao, katika ile zinaa alionayo, katika ile mitaala alionayo. Sasa hapa mimi wewe unanichanganya, wewe utanisaidia. Mwanaume akiwa na mke zaidi ya mmoja, huwa tunasema huyu mwanaume ana mitala. Sasa sijui mwanamke akiwa na mume zaidi ya mmoja na yenyewe ni mitala. Kenya wanayo sheria, yaani unaweza kuolewa na mume zaidi ya huyu mmoja. Kwa hiyo huyu anakuwa mume wako na huyu mume wako. Sijajua wanaweza kumudu namna gani. Na wako waliojitokeza nasema hawa wote ni bwana zangu. Sasa wanamhoji, unawezeje kuishi na hawa wanaume wawili? Anasema naishi nao tu vizuri, hawapigani. Hawapigani. Sijajua kama kweli hawapigani. Kama mifugo yenyewe inapigana, sembuse hawa binadamu. Na hakuna vita kubwa inayoendelea sasa hivi chini ya jua kama vita inayohusisha mapenzi. Vita inayohusisha nini? Mapenzi. Vita itawaka. Nasikia mtu mwingine amefanya nini? Ameondoka tu. Lakini chanzo ile vita ilikuwa inaenda chini chini, baadaye unakuta imetoka. Unakuta imetokea hivi. Kaua na ikajua. Unasema sababu wivu wa kimapenzi. Kwa hiyo ni vita kali, ni vita kali. Kwa hiyo huyu mwanamke Msamaria baada ya kuambiwa habari za maisha yake, yale maneno yakagusa moyo wake. Siku moja mtumishi wa Mungu Petro alikuwa akihubiri mkutano. Biblia inasema makutano walichomwa mioyo yao, wakasema, mitume, tutendeje basi? Lakini baada ya kuchomwa mioyo. Sasa ili uchoma mioyo iko hivi. Unaposikiliza neno la Mungu, unaposikiliza neno la Mungu, Yesu alitoa mfano wa mpanzi ambaye alitoka akaenda akapanda. Kwa mbegu zingine zikadondokea kwenye udongo tifutifu, zingine zikadondokea kwenye mwamba, zingine zikadondokea kwenye nini? Kwenye njia. Kwa hiyo iliyofanya vizuri ni ile iliyodondokea kwenye udongo tifutifu. Neno la Mungu linaweza likaja kwa maisha yako likaingia tu kwenye akili. Sasa kwenye akili kule huyu mtu akaanza kulifikiria, akaanza kulichambua, anza kujiuliza, hivi inawezekana? Katika hali tu ya kibinadamu hii haiwezekani. Kwa hiyo unakuta anakuwa na maswali mengi kulingana na ule ufahamu wake. Unasema hivi Yesu, unafikiri Yesu alipokutana na mwanamke akuongea jambo lingine mbali na lile? Inawezekana tu, lazima kuna story nyingine. Anaweza kuwa lazima alikuwa ameongea, maana walikuwa wawili tu kwenye kisima. Sasa anapoongea na huyu mwanamke Msamaria, wanafunzi wake wakatokea tu vwapu, wakamkuta Yesu anaongea na huyu mwanamke Msamaria. Walishangaa ila hawakusema chochote. Sasa walishangaa nini? Kuna kitu kilikuwa kichwani mwao kwamba inawezekanaje huyu Yesu hivi alikuwa anaongea nini? Ni hivi hivi tu alikuwa anaomba maji au kulikuwa na kingine? Au kuna hadithi nyingine alikuwa anataka kuanza? Si unaona? Sasa huyu mwanamke alipomsikia Yesu, yale maneno yakagusa moyo wake.
Kwa hiyo ili maneno yaweze kugusa ndani ya moyo wangu, akili yangu lazima iwe sawasawa, iwaze kama vile msingi wa neno ulivyo. Lakini ikiwa inawaza tofauti, ni ngumu sana lile neno kufika kwenye nini? Kwenye moyo wangu. Kwa hiyo alipopokea kwenye ufahamu wake, akakubaliana kabisa, haya yote ambayo Yesu amezungumza yananihusu mimi, yako vile kama ilivyo. Kwa hiyo akaliruhusu liingie kwenye moyo wake. Kwa hiyo akili yako ni muhimu sana katika kumuelewa Mungu na kulipokea neno la Mungu. Kanisa, tunaelewana? Kumbuka Yesu amekaa na hawa wanafunzi, wamemuona Yesu, na Yesu amewafundisha Torati, amewafundisha kwa habari ya unabii, amewaelimisha. Sasa siku moja Yesu akaanza kuzungumza nao pale miaka imepita, na anazungumza nao, anawaambia haya maneno ni yale ya Torati, yale maneno ya unabii niliyokuwa nimezungumza naye. Kwa kabaki wanamkodolea macho, ni kama vile hawaelewi. Si unajua mtu akikuangalia sana hivi anaweza kuwa anakuelewa au hakuelewi. Kwa kabaki wanamtazama namna hii. Sasa Yesu akaanza kuwashangaa. Haya maneno ninayozungumza nilishawaambia, mbona sasa hizi nazungumza kama ni mageni? Yaani huu mstari nilishawaambia, mbona nazungumza kama mageni vile? Si nilishawaambia? Yaani unakuwa kama mstari mgeni vile. Kwa hiyo akawafunulia akili zao wapate kufanya nini? Kuelewa. Kwamba walikuwa na shida kwenye akili. Sio kwamba walikuwa hawaambiwi, walikuwa na shida kwenye nini? Kwenye akili. Kwa akazifunua. Kumbe kuna wakati mwingine akili huwa zinafunikwa kibakuli. Yaani akafunua kile kibakuli ili wafanye nini? Kuelewa. Na Mungu wa mbinguni afunue kile kibakuli kilichofunikia akili zako. Yaani unapomrudishia mtu cheji unamzidishia, kwa sababu akili zimefunikwa nini? Kibakuli. Yaani ukishapata hela unatumia bila kufikiria kwa nini natumia hapa napotumia, kwa sababu akili zimefunikwa nini? Kibakuli. Kwa unakuta umefunikwa kibakuli, umefunikwa kibakuli, umefunikwa kibakuli. Ni shida. Lakini huyu mwanamke kibakuli hakikuwepo. Ndio maana Yesu alipozungumza naye akamuelewa vizuri, akamuelewa vizuri. Tuwapate wapi wanawake kama huyu mwanamke ambao wakisikia neno la Mungu wanaelewa, wakisikia neno la Mungu wanalipokea, linaingia ndani ya mioyo yao. Tuwapate wapi wanaume kama huyu mwanamke jinsi alivyokuwa? Yesu anapozungumza na mioyo yao mchana wa leo, lile neno linaleta maana katika maisha yao. Sasa huyu mwanamke amesikia lile neno ambalo Yesu amehubiri kwa maisha yake, ambalo Yesu amezungumza ndani na nje kwa habari ya maisha ya huyu mwanamke. Mwanamke akili yake inabadilika. Akili yake inafanya nini? Ile hadithi ya kwamba wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria haipo tena. Ile habari ya kusema hawa wanafunzi wako ni Wayahudi, mimi ni Msamaria haipo tena. Ile habari ya kwamba nimekuja kisimani kwenye kisima cha Yakobo kukinga maji, kuchota maji, akili hiyo imebadilika kabisa kabisa. Ile akili ambayo tuko nayo nyumbani ya kwamba nakwenda, ile akili ya kubeba mtungi nini na nini, zote zimefanya nini? Zimebadilika. Si unaona? Akili imefanya nini? Imebadilika. Kuna akili ulionayo isipobadilika hautatoboa. Hiyo akili isipobadilika hautatoboa. Hiyo akili isipobadilika hautafika. Hiyo akili isipobadilika hauwezi kufanikisha lile jambo. Lazima hiyo akili ifanye nini? Ibadilike. Huyu mwanamke Msamaria akili yake ilipobadilika, ikaanza kutazama kama vile Yesu anavyotazama, ikaanza kuelewa kama vile Yesu anavyoelewa. Huyu mwanamke hakubaki vile alivyo. Huyu mwanamke hakubaki mahali pale alipo. Huyu mwanamke hakubaki na ile shughuli alikuwa anafanya. Huyu Hakubaki vile alivyo. Jambo jipya likachipuka. Jambo jipya likafanya nini? Mstari wa 28. Ukianzia mstari wa 28 mpaka ule wa 30, utaona kuna mambo matatu ambayo huyu mwanamke alifanya. Na hayo mambo matatu yanaonyesha na kuthibitisha ya kwamba akili yake ilibadilika, ilikaa vile inavyotakiwa. Jambo la kwanza, aliuacha mtungi. Jambo la kwanza, aliuacha mtungi. Jambo la kwanza, aliuacha nini? Mtungi. Ni ule mstari wa 28. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, sio wa kuazima, ule mtungi ulikuwa wa kwake. Acha ule mtungi. Mtungi ni chombo kinachotumika kuhifadhia maji au kinywaji au mazao, vitu kama hivyo. Lakini bado tunapozungumza mtungi, ni chombo au kifaa cha kiutamaduni cha asili. Kwa kiko pale. Sasa huyu mwanamke Msamaria hapo kwanza alijua ya kwamba huu ni mtungi na mtungi na yeye. Yaani jambo jingine zaidi ya mtungi alikuwa hajui. Yeye anajua tu ni mtungi. Anatoka nyumbani kwenye kisiwa cha Yakobo, nateka maji, narudi nyumbani. Na kwenda narudi nyumbani. Kwa hiyo akili yake ilikuwa imefungiwa mahali. Na unapoona huu mtungi huu, lazima ujiulize kwa nini Biblia inazungumza mtungi peke yake, haizungumzi vitu vingine. Kwa hiyo kwa maisha aliyokuwa anaishi, mtungi ilikuwa ni jambo la maana sana kwake, kwa akili yake aliyokuwa nayo kabla ya kukutana na Yesu. Kwa hiyo maisha yake yamefungwa kwenye ule mtungi kabla ya kukutana na nani? Na Yesu. Lakini baada ya kukutana na Yesu, jambo la kwanza akauacha mtungi. Jambo ambalo lilikuwa ni la maana sana kwake, kwa akili alizokuwa nazo wakati ule kabla hajakutana na Yesu. Na anapokuwa na mtungi anaona kila kitu amemaliza, maji atapata, nini na nini, kila kitu amemaliza. Lakini akawacha mtungi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Mungu amekuokoa na amekuweka kuwa hai, na ndani yako ameweka uwezo, unaweza ukafanya jambo zaidi ya moja. Unaweza kufanya jambo zaidi ya moja. Kanisa, sisi tuko pamoja. Unaweza ukafanya kazi zaidi ya moja. Sasa nikupe huu mfano ili ifanyike changamoto katika maisha yako. Ni mfano mzuri. Wote tunafahamu mchungaji Niki, ni mchungaji Niki yule anakuwa mwembamba hivi, anakuja kufundisha wachungaji, yule anatoka Uholanzi. Sasa safari alikuja na mzee wake wa kanisa. Sasa mzee wake wa kanisa tuliingia kwenye ofisi moja. Sasa wakati wa kujitambulisha akasema mimi namiliki makampuni 34. Makampuni 30, ila ni mzee wa kanisa. Tunaona vinasema mzee wa kanisa anamiliki makampuni 34.
Sasa naongea na mtu mkubwa kwenye ofisi ambaye ni boss wa ile taasisi. Sasa kwanza amejitambulisha ni Mkristo, ameokoka, ni mzee wa kanisa na kampuni 34. Na anasema hii moja ni ya kwangu naisimamia, ila kwenye hizi zingine 33 nimeweka hisa. Kwa hiyo napata gawio, wanapotoa gawio natoa hilo gawio. Sasa yule mkubwa akacheka akasema, inaonekana wewe ni tajiri sana. Sasa yule mzee wa kanisa akasema, hapana, mimi sio tajiri, mimi sio ila nimebarikiwa. Sio tajiri ila nimefanya nini? Nimebarikiwa. Sio tajiri ila sijui kama unaipata picha. Yaani kubarikiwa ni zaidi ya utajiri. Sasa kama unakimbizana kutafuta utajiri ukidhania kwamba ukipata utajiri umemaliza yote, yaani wewe bado, wewe kuna kiwango kingine ambacho ni zaidi ya utajiri kinachoitwa nini? Kubarikiwa. Sijui kama linaingia akilini hili. Yaani mtu ana kampuni moja, huku kwingine ana hisa makampuni 33. Ina maana unapogawa faida, Yesu kwamba anaenda kufanya kazi, faida wanamuingizia. Sasa hebu fikiria. Sasa huyu mkubwa huyu wa ofisi akabaki anashangaa. Akabaki anashangaa. Hivi sasa unamaanisha nini? Anasema unaponiona mimi hapa mpaka nimekuja huku Afrika, na naposema nimebarikiwa, naweza kukueleza vizuri tu. Naweza kukueleza tu vizuri. Sasa bado mkubwa anasema hivi unamaanisha nini unaposema kubarikiwa? Inamaanisha hutaki hela zaidi? Sasa mzee wa kanisa akazungumza wazi. Akasema mimi kutafuta hela nishamaliza. Hivi saa hizi nitafuta hela za nini? Kutafuta hela niisha? Kutafuta hela nilisha maliza. Watumishi, inawezekana hiyo? Inawezekana mtumishi? Anasema mimi kutafuta hela nilishamaliza. Yaani hela nilizonazo saa hizi zitanitosha kula mpaka nakufa, zitanitosha mpaka kusaidia wengine. Anasema hiyo ndio maana nakwambia mimi nimebarikiwa, sio tajiri, ila nimefanya nini? Na mimi ndio nikawa mara ya kwanza kujua kwamba kumbe kuna watu wanatafuta hela. Wanasema sasa nimefanya nini? Nimemaliza kutafuta hela. Kanisa, tuko pamoja. Yaani naomba Mungu aingilie kati. Nyinyi vijana mnaokuwa, mjue kwamba unapotafuta hela uweke mpaka kwamba nitatafuta hela, nikishafika hapa nimemaliza kutafuta hela. Sio unatafuta hela mpaka mgongo unakuwa umepinda, bado unatafuta nini? Hela. Yaani unafika mahali unatafuta hela, nywele zimeisha badilika, bado unatafuta nini? Hela. Sasa unatakiwa kutafuta baraka. Ukishapata sasa, weka sasa hapa sasa tayari. Kwa sababu usipokuwa makini, unapozungumza pesa, pesa ni mfumo ambao usipokuwa makini ule mfumo unaweza kukukamata mpaka unarudi kaburini. Ule mfumo unakukamata mpaka unarudi wapi? Kaburini. Si unaona wengine wanapoaga, unajua ukachukua hela kwa fulani nilimkopea, kuna hela zingine niliweka pale, zingine ziko mahali fulani. Unaona ni kwamba bado anatafuta hela mpaka dakika ya mwisho anapokata kauli. Mwanamke huyo akili zake zimebadilika, akauacha mtungi, akatambua kwamba kuna kitu kingine zaidi ya mtungi, sio mtungi tu siku zote, saa 6 kwenda kwenye kisiwa cha Yakobo. Kwa hiyo jambo la kwanza, Akauacha nini? Mtungi. Sasa alipouacha mtungi akarudi tauni. Kumbuka kwenye kisima ni nje ya mji. Akarudi wapi? Mjini. Akauacha mtungi akarudi wapi? Sasa hizi hana wasiwasi na Yesu kwamba nikiondoka nikirudi nitakuta ameondoka na mtungi wangu, au nikiondoka au wanafunzi wa Yesu atabeba ule nini? Ule mtungi. Hana wasi wasi. Kwa hiyo jambo la kwanza akauacha nini? Mtungi. Na hiyo ni dalili ya kwanza kwamba akili yake ilifanya nini? Ilibadilika. Jambo la pili, mstari wa 29, akatoa ushuhuda. Akatoa nini?
Ushuhuda.
Mstari wa 29, huyu mwanamke Msamaria amefika mjini, akatoa ushuhuda akasema, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo niliyoyatenda. Je, hamwimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Njooni mumuone huyu mtu aliyeniambia mambo niliyotenda. Basi hivyo tu ndio ushuhuda wake. Njooni mumuone mtu aliyeniambia mambo niliyotenda. Mpaka hapo utakuwa unabisha kwamba akili yake haikubadilika. Akili yake haikubadilika. Nani anabisha? Cha kwanza aliuacha mtungi. Cha pili anarudi mjini. Sasa kule mjini walikuwa wanamfahamu kwamba huyu mwanamke sio, huyu mwanamke ni hatari, huyu mwanamke ni kahaba. Walikuwa wanajua kabisa. Ana wanaume, ana orodha, anaoa, anaacha, chukua mwingine, anaacha, chukua. Kwa hiyo ni kuoa na kuachika, kuoa na kuachika, walishajua namna hiyo. Sasa anarudi kwa hao watu wanaomfahamu, hao watu wanaomjua kwamba huyu ni mtu aina gani. Anaanza kuwashuhudia, njooni mumtazame huyu mtu aliyeniambia mambo niliyo yatenda. Sasa hiyo sentensi aliyokuwa anazungumza kwenye ushuhuda wake sio nyepesi, inahitaji akili hiyo imebadilika kabisa kabisa, mpaka apate ujasiri wa kuweza kuzungumza. Kwa akazungumza na watu, akazungumza na watu. Sasa ukisoma vizuri mstari wa 29, huo 29, soma tu vizuri. Njooni mtazame. Sasa anawaambia wote, njooni mtazame. Hajachagua wa kike au wa kiume. Yeye anasema njooni mtazame. Anaalika, anashuhudia, njoo mtazame. Kuna mtu huku amezungumza mambo niliyo yatenda. Yaani ili uweze kushuhudia lazima akili imefanya nini? Imebadilika. Ili uweze kushuhudia akili lazima imefanya nini? Imebadilika. Akili isipobadilika ni ngumu kushuhudia. Sasa akili inapobadilika inamwezesha mtu kutambua kile ambacho Mungu ametenda katika maisha yake. Lakini kama akili bado haijabadilika ni ngumu kutambua kile ambacho Mungu ametenda ndani yake. Tuko hapa mchana huu, kuna mambo makubwa ambayo Mungu ametenda katika maisha ya mtu mahali hapa. Sasa panahitaji akili kubadilika kuweza kutambua kabisa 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 kabisa. Panahitaji akili kubadilika. Unajua kitendo cha tarehe 7 kulala usingizi alafu tarehe 8 kuamka sio jambo jepesi, sio jambo jepesi. Na haimaanishi kwamba wewe una haki kuliko yule akatisha. Hapana. Njooni mumtazame huyu mtu aliyetenda jambo katika maisha yangu. Njooni mumtazame huyu mtu aliyesababisha asubuhi ya leo niweze kuamka. Lakini hiyo baada ya kufahamu na akili kuwa imefanya nini? Imebadilika. Bwana Yesu apewe sifa.
Hivi ungekuwa na miguu yote ya kushoto, ungekuwa na miguu yote ya kushoto, unafikiri tatizo gani lingetokea? Ungekuwa na miguu yote ya kushoto au uwe na mikono yote ya kulia? Sasa si unaona wa kulia umegeukia huku na huu uwe hivi, kwa yote iangalie upande mmoja. Sijui unafikiri kungekuwa na nini? Sijui ni wa kushoto na huu wa huku uwe kama wa huku. Ukiangalia hivyo viatu ulivyo navyo, hivyo viatu ulivyovaa, utakuta kwenye kiatu ameandika namba 1. Yaani ukiangalia havifanani, viko tofauti, sio katika maumbile, hata katika ukubwa. Kingine kimezidi mwingine, ila namba wanaandika namba hii. Wewe nenda kaviangalie tu vizuri, kaa viangalie tu hivi viatu, kimoja ni kikubwa kuliko kingine. Achana na ile maumbile, ile katika ukubwa, ila namba vinasoma namba hii 1. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Nenda kakae tu pia hata kwenye kioo, jiangalie vizuri macho, vitu vyote ulivyo navyo. Sikio la huku na huku yako tofauti, sio kama yamefanana. Hata pua hizi unazoziona ziko tofauti. Wewe nenda kaangalie tu, hata mikono iko tofauti. Sasa hii siku jamani, si kila mtu ataenda nyumbani ataanza kujiangalia. Ataangalia sikio la jicho la huko, ataangalia alinganishe kama yako sawa sawa. Japokuwa unaonekana unavaa nguo saizi moja, bega la huku na huku viko tofauti. Na fundi anapopima anapimaga tu. Mwambie apime kutoka hapa kuja hapa na hapa kuja hapa. Utakuta anapima kutoka hapa anapitisha mpaka huku, ila sio toka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo njoo mtazame huyu aliyenifanya hivi nilivyo. Aliyenifanya hivi nilivyo. Hakukosea. Vile alivyofanya ndivyo ilivyo. Jambo la tatu ambalo huyu mwanamke alilifanya, ambalo tunaliona kwenye mstari wa 30, basi wakatoka mjini wakamwendea. Sasa mwanamke ametoka kisimani, ameenda mjini, amepeleka ushuhuda. Alichokisababisha kule mjini ni hao wa mjini wanatoka mjini wanamwendea huyu Yesu aliyemwelezea mambo yote aliyoyatenda mwanamke Msamaria. Kanisa, sijui kama tuko pamoja. Ukumbuke huyu mwanamke sio kwamba alikuwa amebatizwa, sio kwamba alikuwa hapana. Ukumbuke huyu mwanamke sio kwamba alikuwa amekaa shule ya Biblia au amekaa mahali kufundishwa mafundisho ya awali ya wokovu. Yaani kile kilichomgusa moyoni mwake na kile kilichofanyika kikabadilisha akili yake na kujitambua, anatoka anaenda mjini, anafika mjini anawaambia injili nyepesi tu, njooni mumuone aliyeniambia habari zangu nilizozitenda. Wanatoka mjini wanakuja kisimani kumuona nani? Yesu. Kanisa, tuko pamoja? Sijui kama tuko pamoja. Sasa ngoja nikuambie mambo machache. Kumbuka tunajifunza kitu kutoka kwa huyu mwanamke ambaye ni mwanamke Msamaria katika siku hii ya leo ambayo tunaita siku ya wanawake duniani. Jambo la kwanza, kukutana na Yesu hubadilisha maisha. Kukutana na Yesu hubadilisha nini? Maisha. Sasa kitu cha kwanza ambacho natakiwa nishuhudie, nikione baada ya kukutana na Yesu ni mabadiliko ya maisha.
Sasa tunaposema maisha ni kifurushi kinachobeba vitu mbalimbali ili tuite nini maisha. Ninavyohusiana na watu, ninavyofikiri, shughuli ninazozifanya, mahali ninapoishi, ninapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ule usafiri ninaotumia. Sasa ukichanganya vyote hivyo, ninapolala, mahali ninapolala, ninapoamka, mavazi ninayovaa. Sasa nikichanganya vyote hivyo tunapata kitu kinaitwa nini? Maisha. Sasa kukutana na Yesu hubadilisha maisha. Maisha yako hayabaki vile yalivyo baada ya kukutana na Yesu. Sasa Yesu sio kwamba tunakutana naye mara moja tu, ni mara nyingi. Kuna siku nyingine nilikutana na Yesu nikaokoka, maisha yakabadilika. Kuna siku nyingine nilikutana na Yesu kwenye shughuli zangu, shughuli zangu zikabadilika. Kuna siku nyingine nilikutana na Yesu kwenye masomo yangu, hali ya masomo ikabadilika. Siku nyingine nakutana na Yesu mahali ninapolala, pale mahali ninapolala pakafanya nini? Pakabadilika. Kwa hiyo Yesu anakutana na maisha ya watu maeneo mbalimbali. Sasa kanuni hiyo ya kwanza tunayojifunza kutoka kwa huyu mwanamke leo katika siku ya wanawake duniani ni kwamba mtu akikutana na Yesu maisha yake hayabaki vile yalivyo. Jamani, si tuko pamoja? Tuko pamoja. Yesu akakutana na wewe kwenye mifuko ili mifuko yako isibaki hivyo ilivyo. Yesu akakutana na wewe kule jikoni, kule jikoni kusibaki kama kulivyo.
Amen.
Yesu akakutana nawe kwenye miguu yako, hiyo miguu yako isibaki kama ilivyo.
Amen.
Na Yesu akakutana na wewe katika kila eneo ili kila eneo lisibaki kama lilivyo.
Amen.
Kumbuka Yesu alikutana na huyu mwanamke hapa, alikutana naye kwenye ndoa. Ndio maana uone kitu kinaitwa sala ya toba. Alikutana naye kwenye nini? Kwenye masuala ya ndoa. Na ndoa yake kubaki kama vile ilivyo. Maana sasa lile jambo alikuwa amebeba akaliacha. Sasa kama uamini kwamba liliacha, wewe ulikuwa unafanya uovu kule, alafu ndio unasimama unaenda kuwaambia au watu, si lazima kuna kitu kimebadilika kutoka kwako. Jambo la pili tunalojifunza kutoka kwa huyu mwanamke siku ya leo tunaposherekea, tunapofuatilia siku ya wanawake duniani, mtu aliyeguswa na ujumbe huwa tayari kuwashirikisha wengine. Mtu aliyeguswa na ujumbe huwa tayari kuwashirikisha wengine. Kwa hiyo lile ambalo Bwana ametenda katika maisha yako lifanyike kuwa ushuhuda kwa hao wengine. Uwe tayari kuwashirikisha hawa wengine. Kwa hiyo huo ujumbe ambao umekugusa uwe tayari kuwashirikisha watu wengine. Hilo ni la pili. La tatu, ushuhuda wa mtu mmoja unao uwezo wa kuwaleta watu wengi kwa Yesu. Ushuhuda wa mtu mmoja. Sasa naomba nisisitize hapa. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2026. Sasa katika mambo yanaendelea duniani, tarehe 8 mwezi wa 3 kuna tukio ambalo linaitwa siku ya wanawake duniani. Sasa mimi nazungumza kwa mtazamo wa kidunia, wanasema siku ya wanawake duniani. Lakini tunaporudi ndani ya kanisa kwenye Biblia, lazima tujiulize tunajifunza kitu gani kutoka kwa mwanamke. Tumeona huyu mwanamke Msamaria na tumejifunza kitu kutoka kwa huyu mwanamke Msamaria. Tumesema kuna haya mambo matatu Ambayo tunaweza kuyaona kwa mwanamke. La kwanza, kukutana na Yesu Kristo hubadilisha maisha ya mtu. Kwa hiyo mtu akikutana na Yesu, maisha yake hayabaki vile yalivyo. Yesu alikutana na huyu mwanamke Msamaria, maisha yake hayakubaki vile yalivyo. Jambo la pili, mtu aliyeguswa na ujumbe huwa tayari kuwashuhudia wengine. Huyu mwanamke Msamaria aliguswa na ujumbe wa Yesu Kristo ya kwamba Yesu Kristo amezungumza yote aliyoyatenda. Huyu mwanamke Msamaria akaguswa, akasimama, akaubeba ule ujumbe, akaupeleka kama ulivyo: njooni mumtazame huyu aliyeniambia yote niliyoyatenda. Na la tatu, ushuhuda wa mtu mmoja unaweza kuwaleta watu wengi kwa Yesu Kristo. Mwanamke Msamaria na ule ushuhuda wake wa njooni mtazame aliyesema mambo yote niliyoyatenda, akaupeleka mjini. Biblia inasema basi wakatoka mjini wakamwendea, yaani wakawa wengi waliotoka mjini kwenda kumtazama Yesu Kristo. Wengi maana yake nini? Kama walikuja wawili bado ni wengi. Kama walikuja watatu bado ni wengi. Kama walikuja wanne bado ni wengi. Kama walikuja zaidi ya wanne bado ni wengi. Lakini sasa inaposema wengi wakamwendea, wakatoka mjini wakamwendea, hakuwa mtu mmoja, hakuwa mtu mmoja, zaidi ya mmoja. Kwa ukiniuliza wengi maana yake nini? Wengi ni zaidi ya mmoja. Wakatoka wakamwendea. Kwa hiyo unapofanya kumbukumbu leo ya siku ya wanawake duniani, kumbuka yale yaliyotendeka katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 28 mpaka 30 kwa habari.